Mashariki mwa Afghanistan imetikiswa na tetemeko kubwa la ardhi hii leo Jumatatu Septemba mosi mwaka 2025 lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 600 huku nyumba nyingi zikiharibiwa kabisa katika maeneo ya milimani. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari kutoka kwa serikali ya Taliban, nyumba kadhaa bado ziko chini ya vifusi na kuna hofu kwamba idadi ya vifo na majeruhi inaweza kuongezeka zaidi kadri juhudi za uokoaji zinavyoendelea. Eneo lililoathirika zaidi ni katika bonde la Maza lililoko katika wilaya ya Nogel ndani ya jimbo la Kunar ambalo liko karibu na mpaka wa Pakistani. Bonde hilo linajulikana kwa hali yake ya milima, jambo ambalo limeongeza ugumu wa kufikisha misaada na kuokoa manusura waliokwama. Mashuhuda wameripoti kuwa tetemeko hilo lilitokea ghafla na ndani ya muda mfupi nyumba nyingi za kifamilia zilizojengwa kwa matofali ya udongo zilianguka na kuwakwamisha watu waliokuwemo ndani. Timu za uokoaji kutoka maeneo jirani na hata kutoka nchi jirani zimeanza kufika kusaidia juhudi za kuokoa waliopotea au kujeruhiwa. Hadi sasa idadi ya waliothibitishwa kufariki imepindukia 600 huku mamia ya wengine wakiripotiwa kujeruhiwa vibaya. Mamlaka za Afghanistan zimetangaza hali ya dharura katika eneo hilo na zimetaka taasisi za misaada ya kibinadamu kuingilia kati haraka. Kutokana na hali ya miundombinu duni katika eneo hilo la milimani, kuna changamoto kubwa za kuwafikia waathiriwa, hasa wale walioko katika vijiji vya mbali, na serikali ya Taliban imeahidi kupeleka vifaa vya uokoaji, huduma za afya na msaada wa chakula kwa waathiriwa wote. Tetemeko hili linaongeza msururu wa majanga ya asili yanayoikumba Afghanistan, nchi ambayo tayari inakabiliwa na changamoto nyingi za kijamii na kiuchumi. Wito umetolewa kwa jamii za kimataifa kusaidia katika harakati hizi za uokoaji na ujenzi wa maisha ya waathiriwa.